Katika Bwana you win. Amen.
Amen.
You win every battle. Wakati ambapo wewe unapigana vita na mapepo bila Yesu, unashindwa kila mara na mwishowe utamalizia kuzimu. Lakini sisi tunavyokuwa hodari katika Bwana na tupigane vita katika nguvu za Bwana, we win every now and every minute because Jesus is our winner. Jesus is our strength. Nasema kwamba tuwe hodari katika nguvu za Bwana, tujue jinsi ya kupata nguvu za Kristo zifanye kazi. Utafute jinsi ya kukua hodari katika neno la Mungu. Ukuwe hodari katika kupigana vita kwa njia ya Kiyesu. Ukisikia mtu umeamka asubuhi umechokozwa mpaka unasema kwamba mimi nitaweka chini Biblia tuonane mimi na wewe. Sasa hiyo wewe umeacha vita vya Yesu. Unaweza kupigana vita ya mwili. Lakini ukishakuwa hodari katika Bwana na nguvu zake, you will win because Christ Jesus gives us power to overcome every battle. You need to be strong in the Lord. Ambia mwenzako, be strong in the Lord.
Be strong in the Lord.
Yeah, jihusishe na vitu ambavyo vitakujenga upigane na nguvu za giza kwa jina la Bwana. Uwe mshindi. Amen. Uwe an overcomer. Uwe a winner. Eh? Ibilisi amepanga kukusukumia magonjwa usiku, tayari wewe saa 9 uliamka ukaomba, akikuja anapata kitu ambacho kinaitwa bafa ama anapata fence. Unajua wakati ambapo Charles unaomba unaweka fence kwa maisha yako. You understand? Sinawaambia muamke muombe. Wewe unavyoamka kwa siku hujaomba, unatembea maisha yako iko open. Hello?
Amen.
Yaani shetani akinyosha mkono hivi anakugusa kwa sababu you have no fence. Hujajiweka hodari katika Bwana. Hujajiweka kuwa strong. So wakati ambapo unakuwa hodari katika Bwana, unajua kupigana vita ukiwa nje. Haungoji vita ikupate kwa nyumba ndio upigane naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mwizi mgani ni rahisi kumshinda? Michael, ni mwizi gani ni rahisi kumshinda? Ni mwizi ambaye ameingia kwa nyumba ama mwizi mwenye bado ako kwa gate? Kwa nini? Mwenye kwa gate kwa nini?
Sababu ukiwa ndani umejitayarisha, kabla aingie umekuwa tayari.
Pigia mwalimu makofi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwizi ambaye anakuja kukuibia na tayari ulirealize kwa gate. Na gate kama hii yetu tayari umefunga mlango na yeye ako nje, si rahisi kumshinda. Kwa sababu tayari kwanza gate umefunga, na kama kuna mianya unajua akitembea hivi kama ni mshale utamu. Lakini kama yeye amepita kwa gate, mpaka amekata mlango, mpaka amefunga bedroom yangu, amenipata kama nalala, huyo mwizi utapigana na yeye aje? Si anakuambia tu wewe mzee, lala chini. Utalala. Hata kama ni bouncer, utalala. Juu tayari amekuwekea bunde, Fanya ngwaya alafu tuachilie. Lakini yule ambaye yuko kwa gate huko, si ni rahisi. Umejipanga, kama ni kamera umeweka, ama kama ni kamera umeweka huko kwa nyumba yako, sasa umesikia kelele, unamuona venye anasungu. Sasa kuwa hodari ni namna hiyo, unasikia jare? Yaani unakuwa wewe tayari area yako iko on, eh? Iko chonjo. Kama ni kamera umeweka, vile ibilisi anapanga umeona, tayari unamshinda. Kwa hivyo kuweni hodari katika Bwana.
Amen.
Ambia mwenzako amke kwa usingizi. Mkae ni mtu ambaye uko tu ndee. Wakati ambapo unakuwa hodari katika Bwana, unaweka vizuizi. Si ati shetani hawezi kosa kuja. Anakuja, lakini anapata tayari chance. Aliweka maombi ya saa 9. Tayari ako na neno la Mungu, tayari ako na upendo wa Mungu, tayari ako na ujasiri, ako na bunde ya kiroho, ako na mshale. Yaani wewe uko tayari, akikuja tu tayari ulimuona. Wewe unajua kwa nini Amerika inaitwa superpower? Haimo. Wewe unajua kwa nini Amerika inaitwa superpower? Hebu jaribu. Kwa nini?
Juu iko na zile vifaa za vita za kila aina.
Piga makofi. Kwa sababu wako na silaha ya vita ya kila aina, na si ati wako tu na silaha na wameweka chini ya kitanda. Area zao, kamera zao zinazunguka dunia mzima. Ni nani eh?
Ni nchi gani inataka kututishia? Wamelipua, wanalipua wakiwa Amerika anakuchapaka akiwa anakunywa chai, anasema ehe, umeweka kitu kanina na anachapa anasema wana fuck you, na anakunywa chai. Huyo mtu utawezana naye? Sasa tena utawezana naye? Wewe unasuka sema sijui unakimbia na bunduki ulichapwa kitambo. Ndio maana anaitwa super power America. Amerika yeye hahitaji kukuja na atembee na jeshi kama Wasomali venye wanakujanga wale wakora wale wanakuja ati hapana. Yeye anaamuka asubuhi ameweka mguu mwingine hapa na anaangalia screen kama yeye anasema anafinya kwa kompyuta kanaenda anasema target. Target. Hello?
Amen.
Jurr. Anakumaliza kabla hujafikiria. Sasa Mungu pia anataka sisi tukue hodari katika Bwana, katika nguvu zake kwa njia hiyo. Kabla muovu hajafikiria kukufikia, wewe ulimmaliza.
Kumaliza.
Yaani kabla afikirie nataka kutuma uchawi kwa mlango ya Charles, tayari nguvu zako zilifika huko, ziliparalyze. Kabla afikirie kwamba utagongwa na tunasema ati pikipiki wewe imekulenga, kwa sababu ulikuwa hodari ukaomba mapema, ndio maana malaika alitupa kitambo nje. Kwani watu wangapi hapo? Zingine my wife ameenda hivi akasema mtu alichotewa pale. Pale ilikuwa wapi? Pale pale Toto. Sijui ni kawaida. Iliko. Mimi ni kama ng'ombe tu, Mungu atanijua. Hata ng'ombe inachuangwa na mchungaji. Si ndio? Si mwenye ng'ombe anachua anasema anashika kamba anavuruta kwa sababu ng'ombe ni mjinga. Lakini sisi wajinga tunahitaji kuwa hodari katika Bwana. Na yeyote aliye na hodari katika Bwana hawezi kushindwa na vita. Kwa sababu tayari ameona. Tayari you are prepared. Macho yako na kamera zako zinaona. Ukitembea mahali utajua tayari hii kona is not safe. Ukishaongea na mtu tayari umejua huyu mtu ameanza kukasirika, anaweza nikata na panga, unaanza kuepa mapema. Ukianza kutembea unaanza kujua tayari kuna mambo ambayo si mazuri. Lakini sisi hata wakati ambapo ninamwambianga hapa kwamba mimi nilikoniwa pesa ni kwa sababu kuna hiyo wakati nami nilikuwa nimelala. Halo?
Amen.
Nilikuwa nimefanya namna gani?
Ulikuwa umelala.
Sikuwa hodari katika Bwana. Wametuma mauchawi zimenichanganya mpaka mimi. Unajua conman anakupigianga hesabu ya faida peke yake. Ukitoka mtu akitaka kukona hapa, kitu anakupigianga ni hesabu ya faida. Hakuambiange hasara. Hii kitu kifika hapo utakuwa umejenga ghorofa. Na unajua hajajenga ghorofa, amejenga tayari. Sasa wewe unalewa.